Nawashukuru sana wanachama mkoa wa Iringa kunipa dhamana hii miaka 5 iliyopita. Mwaka 2019 nilichaguliwa kwa asilimia 94. Nilikosa kura 4 tu kwenye uchaguzi uliopita ambao waligawana wagombea wengine wawili. Kwa hiyo mimi nimeongoza nikiwa najua kwamba nina imani kamili ya wanachama kutoka majimbo 7 waliokusanyika miaka 5 iliyopita, minne mitano iliyopita wakanichagua. Na kwa utendaji kazi kama alivyoelezea kwa ufupi katibu wa mkoa, lakini na mimi ngoja nitasema machache. Nimeona kwamba kuna unfinished business, kuna kazi fulani sijamaliza. Kwa hiyo nimeona nigombee tena ili kupata ridhaa ya wanachadema kama wataona nilichofanya kwa miaka hii 5 pamoja na baraza la uongozi la mkoa na kikao cha mashauriano ambacho nilikuwa ndio mwenyekiti wake, basi watanipa ridhaa. Kwa ufupi, kitu kikubwa kabisa kilichotuongoza na kupata mafanikio mengi tuliyopata ni kuwa na mpango kazi. Unajua Chadema ni chama cha mavolontia. Sisi ni mavolontia, tupo mafundi seremala, tupo wafugaji, tupo walimu, tupo watu tumetoka kwenye taasisi mbalimbali. Katika mimi kazi ambazo nimewahi kufanya, nilikuwa najua kwamba lazima upange malengo na ujue nani anafanya na kinafanyika lini. Hiyo ndio unavyopanga kuendesha taasisi. Kwa hiyo tulibuni, nilibuni, nilileta hilo wazo kwa wenzangu mara tulivyochaguliwa, na tukakaa pamoja majimbo 7, tukaweka vipaumbele 10. Tukaweka vipaumbele 10 kuanzia vitu kama mafunzo. Mafunzo ilikuwa ni tatizo kubwa kwa Chadema. Tulikuwa hatuna mafunzo, viongozi wanachaguliwa hawapati semina, hawaendi kwenye makongamano mpaka ujenzi wa Chadema Family nayo ilikuwepo kwamba inabidi kwenye majimbo yetu na kwenye mitaa yetu tushiriki kikamilifu katika masuala yetu na masuala ya jamii. Tulikuwa tuna vitu 10 pamoja na ujenzi wa ofisi ya chama ya mkoa, nayo nitaielezea kwa ufupi tumefika wapi, ni sehemu ya hiyo unfinished business. Kwa hiyo tulikuwa tuna vitu 10 vya kupigania, na nitatoa report card kamili siku ambayo nitakuwa naomba kura tarehe 9. Tarehe 9 nitatoa report card kamili tumefika wapi. Hiyo ni moja tu, lakini nimefanya ziara nyingi. Ameongea hapa Kamanda Upendo kuhusu kufadhili na kusaidia. Tumepata sifa na heshima kubwa katika mkoa huu. Kule Mwanza Bavicha wa kutoka mkoa huu ndio waliokuwa wengi kuliko mikoa mingine yote, na nadhani hata wanawake walioenda Kilimanjaro, wanawake walioenda Dodoma daima. Na mimi nilikuwa nahakikisha sio tu kwamba wanasaidiwa wanawake wa Iringa mjini kama ilivyokuwa asili ya zamani, lakini nilikuwa nahakikisha kama ni siku ya wanawake, basi wanawake wa majimbo yote waweze kufika huko wanakoenda. Uongo kweli makamanda? Kwa tunaenda kuchukua dola kwa kuanzia serikali za mitaa mkoa wa Iringa. Tayari tuna chama kiko kila sehemu, lakini pia tunaenda kufanya nini katika awamu hii? Tunaenda kukamilisha ofisi ya mkoa. Ofisi ya mkoa ina maneno mengi sana. Ofisi ya mkoa miaka mingi kila mtu anataka kuchukua credit. Mimi nataka credit iwe yetu sote, isiwe ya Wile Mungai. Ndio maana katika uongozi wangu tulihakikisha kwamba tunamchagua mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, Mheshimiwa Charles Ndenga, mwenyekiti wa Bazecha aliyekuwepo wa mkoa anayemaliza muda wake, ndiye mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, kwa sababu tuliona Wile nikijaribu kufanya kitu anasema huyu anataka kuwa mwenyekiti yule aliyekamilika. Kwa hiyo natoa rai kwa wanachama wote, endeleeni kuwa na imani na hatua za ujenzi. Ujenzi sio, wanasema Urumi haikujengwa kwa siku moja. Rome was not built in one day. Kwa hiyo mtu anayesema kwamba chama hiki kimekuwepo Iringa toka mwaka 1992 alafu wanasema Mungai aliyekaa miaka 5 ofisi vipi? Waambieni kwamba uwanja upo, waambieni kwamba milioni 4 zipo, waambieni kwamba mchoro upo ambao nao uligharimu milioni 3 umeshakamilika. Waambieni kwamba kila matofali yapo, na niwashukuru wanachama wote walioshiriki zoezi la kufyatua matofali. Kwa hiyo mara tunapomaliza kukamilisha malipo ya uwanja, tutahamisha yale matofali na tutaingia kwenye hatua sasa ya kuweka msingi na kuendelea na ujenzi. Lakini hili jambo sio la mwenyekiti Mungai peke yake, ni jambo letu sote. Si linatuma wote, hatuna uwanja, hatuna ofisi, sio? Kwa hiyo makamanda, nitaka tu nigusie hilo kwamba tunaenda kukamilisha ofisi na sio jambo langu peke yangu, ni jambo letu sote sisi wanachama. Twende tuunganishe pamoja, tumefika hatua.
Nzuri, inabidi tuvushe. Lakini pia kwenye halmashauri uchaguzi, malengo, kwa nini tunagombea? Tunataka tuchukue halmashauri si chini ya 3. Wanasema Iringa ni halmashauri yetu, wanasema Mafinga ni yetu, lakini tunazuiwa tu. Lakini sisi kama, na mimi kama mgombea wenyekiti, nataka angalau halmashauri si chini ya 3. Yaani Mafinga tayari yetu, wanatuibiaga tu. Lakini sasa hivi tumekomaa, hawatatuibia.
Kwa nini William Mungai? Namsemea William Mungai kwenye baraza hili la vijana, amekuwa akitusapoti kwa 100%.
Tunataka baraza la uongozi wa mkoa liwe na sauti kubwa katika mkoa wetu wa Iringa, na mtatambua kwamba kwa muda wa miaka 5 nchi hii imekuwa na mfumo wa chama kimoja. Tumekosa wawakilishi, tumekosa wasemaji bungeni. Sasa tunataka viongozi wa Chadema hawa wanaochaguliwa leo basi wakawe wasemaji katika ngazi za wilaya, katika ngazi za mkoa, katika ngazi za kata. Mwisho wa siku serikali iweze kusikia.
Tusipepeze macho kwenda kulia kushoto, na wala tusirubuniwe kwa kitu chochote kile. Nina imani na ninaamini Mheshimiwa mwenyekiti wetu William Mungai na katibu wetu Kulugira, hawa ndio waliokuwa viongozi waadilifu, hawana uroho wa fedha, hawana tamaa ya fedha, bali wao wanatamani kuivusha nchi yetu, wanatamani kuitoa mkoa wetu kwenye miamba ya unyang'anyi, kuipeleka nchi kavu.
Tuwasapoti viongozi wetu. Tunaye hapa Mheshimiwa William Mungai anagombea nafasi ya wenyekiti mkoa. Naomba huyu kiongozi ndo nataka baraza langu tufanye naye kazi ili kufanikisha ambayo ninasema. Mimi binafsi nimeona ni mtu anaweza akatuvusha vijana, akatukivusha na chama kwenda kwenye sehemu ambayo tunahitaji.
Ametupa sapota kubwa sana kama baraza la wanawake. Kila tulipokwenda tumefanya kazi, lakini mkono wake umetufuata kule tuliko. Tunasimama kuzitafuta nafasi wenyewe, lakini tukiwa kazini lazima apige simu kwamba viongozi wangu mnaendeleaje. Kwa hiyo, kwa hilo analolifanya, ninaomba Watanzania, Wanairinga, wapiga kura, nafasi yake haina wasiwasi.
Kwa upande wa chama, sisi kama vijana tunatamani tufanye kazi na mheshimiwa mwenyekiti wa chama ambaye ni William Mungai, kwa sababu ya jinsi anavyokiongoza chama, alivyokiongoza miaka 5, kujitolea kuzunguka majimbo yote. Ikiwa kuna jimbo halikufika, huenda mtu huyo alisafiri siku hiyo hakuwepo, lakini mwenyekiti kazunguka majimbo yote. Amekuwa akiwekeza kwa vijana, akiwekeza kwa wanawake, akiwekeza kwa wazee. Chama kiko mikono salama.
Wazee huenda hawajazungumza sana, lakini ni kwamba mikutano mikuu yote ya mabaraza sisi hata ingefanyika nje ya nchi kupitia mheshimiwa wetu mwenyekiti wa chama mkoa, walikuwa wanafika.
Tunagombea kwa sababu tumeianza kazi, tunataka kukamilisha kazi tuliyoibakiza. Kuna kata 32 hazijaingia kwenye uchaguzi, tunatamani ziingie kwenye uchaguzi haraka iwezekanavyo. Na baadhi ya matawi pia hayajaingia kwenye uchaguzi, yataingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tunagombea, tuna experience ya kujua mkoa mzima wa Iringa, tuna experience ya kujenga chama katika maeneo magumu.
Mheshimiwa Mungai ni fimbo ya Musa. Hebu niwaulize, Mungu alisemaje kwenye bahari ya Shamu? Alimkabidhi nini Musa? Alimuuliza nini Musa? Alimuuliza una nini mkononi? Na sisi leo tunamuuliza Mheshimiwa Mungai, una nini mkononi utuvushe Wanairinga na taifa zima kwa ujumla.
Leo hii tunasikia pande zingine wanatafuta pesa kuwaonga wapiga kura ili waweze kuwapigia kura. Hilo jambo sio sahihi. Zile pesa wangekuwa walikumbuka awali, wangeweza kuzielekeza kwenye usajili wa wanachama.